Sasa tuelekee kule Nandi ambako na sasa katika kaunti nambari hiyo ya 29, kaunti ya Nandi, ambako kwa sauti moja maskwota zaidi ya 500 kutoka maeneo mbalimbali ya Nandi wameandamana hadi afisi ya kamishna wa kaunti ya Nandi wakidai makazi ya kudumu. Mwanahabari wetu Lilian Naliaka na mengi zaidi.
Wanasema historia yao ilianza wakati wa ukoloni ambapo mababu zao waliondolewa kwa nguvu kutoka kwenye ardhi yao yenye rutuba na kuhamishwa ndani na nje ya nchi, hali iliyowaacha bila ardhi kwa vizazi kadhaa.
Tunaleta malalamishi haya kwa sababu tumetapika sana. Kwa hiyo miaka yote tumetapika, tumekuwa na shida sana mpaka tukasema wache tufika hapa tusemeshana na serikali na hii maneno yetu isikike.
Pia kuna watu wenye walizalishwa na wasungu tuko nao karibu watu 5 washazeeka.
Kwa mujibu wa wakazi, baadhi ya familia za Yala Kapkangani, eneo bunge la Emgwen, ni miongoni mwa wale waliotumwa Tanzania wakati wa ukoloni. Walipofurushwa na serikali ya Tanzania na kurudi Kenya, serikali ya hayati Rais Moi iliwapa ekari moja kama makazi ya muda, wakisubiri ardhi ya kudumu. Miaka mingi baadaye, ahadi hiyo haijatekelezwa. Leo idadi yao imefika karibu watu 300 katika familia moja, huku ekari hiyo moja ikishindikana kuwahifadhi wote.
Na tunaomba kama ni serikali inatukataa au kama wametukataa, waende watuweke tukue nusu Tanzania, tukue nusu Kenya, kwa sababu sasa tuko kwa hizo nchi. Tulitoka Tanzania tukifukuzwa, wanasema nyinyi ni wa Kenya. Sasa hivi Wakenya wanatutesa, wametuweka kwa hiyo kambi, tunateseka mpaka wa leo.
Tumekuja hapa na kilio yetu, tulikuwa tumesikizwa na hatuone sasa chenye limefanyika. Ndio tunangoje, tunataka sasa kujua leo ni nini ilifanyika na mbona hatujapewa hiyo mashamba.
Maskwota hao waliowakilisha zaidi ya jamii 10,000 wasiokuwa na makazi wanasema maisha yao yamekuwa magumu zaidi, hasa kipindi hiki cha msimu wa mvua.
Watu wengi wako kwa kambi na sasa tumeonelea, tunahofia hii El Nino vile inakuja, hatuwezi toboa maisha tena, na serikali tayari ilikuwa imetupea mashamba. Kuna nani mwenye amekuja simama katikati na kutukataza mashamba yetu? Tunakuja kuuliza huyu ni nani? Afadhali achunguzwe huyu mtu ambayo amekuja kufunga shamba zetu tusipewe tena.
Wanaomba serikali ichukue hatua za haraka kutatua kero ya miaka mingi. Lilian Naliaka, NTV Mashinani.